Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wasikilizaji na waangaliaji wa kipindi chetu hichi, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliyotakasika na kila mapungufu, Mwenyezi Mungu ambaye kamuumba mwanadamu na akampa maarifa makubwa kabisa, maarifa ambayo ndio sababu ya maendeleo hapa duniani. Mwenyezi Mungu ambaye kamjalia mwanadamu kuwa na akili yenye uwezo wa kufanya vitu vikubwa mpaka wanadamu wengine wakashangaa. Huo ni uwezo wa akili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha, amekataza kuidhuru akili. Akili ni kitu cha thamani sana. Akili ndiyo hazina yenye kumpa heshima mwanadamu. Pale tu mwanadamu atapoitumia akili vizuri kwa kufuata miongozo ambayo Mwenyezi Mungu anahitaji mwanadamu huyo aifuate miongozo hiyo. Ndugu zangu waangaliaji na wasikilizaji, katika kipindi chetu hichi tunataka tuangalie thamani ya mwanadamu iko eneo gani. Kumbe thamani ya mwanadamu iko kwenye akili. Akili ndiyo kitu pekee chenye thamani, chenye kumpa thamani mwanadamu. Lakini ni pale tu mwanadamu huyo atapoitumia akili vema. Akili nzuri ni ile ambayo itakayofanya mambo yenye kunufaisha viumbe wengine. Na ndilo hili mimi Dr. Khalid Hussein Bwenya, kutokana na akili ambazo Mwenyezi Mungu amenijalia kwazo, ninatarajia kuitumia akili yangu vizuri katika kuisaidia jamii ya Watanzania, wa Afrika na duniani, kwa sababu naona kuna kila dalili kwamba uwezo alionipa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Sasa ni vema niutumie vilivyo. Kwa maana nzima, ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba maisha yangu ya duniani yawe ni yenye manufaa kwa viumbe wengine. Na ndivyo hivyo hivyo na wewe, kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia kwacho. Hakikisha unachukua nafasi kwamba uwepo wako hai, basi watu wanufaike na uwepo wako hai. Lakini pia utengeneze mazingira kwamba hata usipokuwa hai, umekwisha kufa, uko kaburini, uache kitu ambacho kitaendelea kuwa hai kikiishi. Kinapoendelea kuwanufaisha wanadamu waliobakia duniani, basi wewe unaendelea kukumbukwa kwa jambo zuri. Ndilo ambalo ndugu yenu Dr. Khalid nalo likusudia, na ninaona alama zote kwamba kuna kila dalili ya kuinufaisha jamii ya wanadamu duniani. Nafikiri katika vipindi vyetu tunavyoendelea mbele ya safari, mtakuja kushuhudia hilo, na si muda mrefu insha Allah. Kuna mambo makubwa kabisa, yawezekana dunia ikahamia Tanzania, kwamba huyo Dr. Khalid ni nani? Si muda mrefu. Lakini mambo ambayo ya kuinufaisha jamii ya Watanzania, wa Afrika na walimwengu, lakini pia itakuwa ni fahari ya nchi yetu ya Tanzania. Itakuwa ni fahari ya nchi yetu ya Tanzania. Itakuwa ni fahari ya mama yetu Rais wa nchi Dr. Samia Suluhu. Itakuwa ni fahari. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoto yangu hii Allah aitimize.
na niweze kuiacha duniani ikiendelea kuishi wakati mimi tayari nipo kaburini, nimekwisha anza maisha mengine. Ni mambo mazuri kabisa, mazuri sana. Leo hii nitazungumzia tu mrejesho tokea tumeanza vipindi vyetu mpaka leo hii, ni kwamba tayari ninaona matokeo. Simu ni nyingi sana, Marekani, Saudi Arabia, Abu Dhabi ambayo ndio Dubai, Afrika Kusini, Kongo, Burundi, Tanzania yenyewe, Kenya. Yani watu wana tatizo la nguvu za kiume. Kama tulivyozungumza kwamba tatizo hili limekuwa ni janga kubwa Tanzania, Afrika na duniani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumekiuka taratibu ambazo tumepangiwa na Mola wetu Mlezi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyotuumba, yeye ndiyo mwenye hati miliki ya kupanga utaratibu wa maisha yetu sisi binadamu. Kwa sababu yeye ametuumba na akatuumbia kila kitu kitachotunufaisha. Lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameamrisha tulitumie, basi hilo lina maslahi kwetu, na lile jambo ambalo ametukataza, kwa maana limeharamishwa, limekatazwa, hilo lina maslahi kwetu baada ya kuliacha. Lakini wewe lile ambalo Mwenyezi Mungu ameamrisha, ameelekeza tutumie vitu hivyo, alafu wewe na mimi tukasema hapana, kwa kuto kutumia kitu ambacho Mwenyezi Mungu ameamrisha, ameagiza tukitumie, kisha tukakaidi, basi mwisho wa safari yetu tutagonga mwamba. Tunakuta kwamba kwa kuto kutumia kitu tulichoruhusiwa, mbele ya safari tunakuta kuna ukuta, kwamba kwa kuto kutumia hichi basi umekwisha pata madhara haya. Nilizungumza aya moja ambayo Allah anasema ya ayuha nnas. Leo tunabadilisha, tunakuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hiyo ni katika Surat al-Baqara. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hii inahusiana na watu walioamini, waliomwamini Mwenyezi Mungu, wanaomtambua Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye mamlaka ya hii dunia na vyote vilivyoko ndani ya dunia na viliko nje ya dunia hii, vyote viko vya ndani ya milki yake. Sasa Allah anazungumza na waumini wanaomtambua yeye kwamba yeye ndio mwenye mamlaka. Sasa Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Anatoa maelekezo. Nini anachotoa maelekezo? Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vyakula vizuri tulivyokuruzukuni. Kuleni vyakula vizuri tulivyokuruzukuni. Ina maana vyakula vizuri ni vyakula gani? Lakini je, baada ya kula chakula kizuri matokeo yake ni yepi? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vyakula vizuri tulivyokuruzukuni. Ndugu yangu msikilizaji na mwangaliaji wa kipindi chetu, tunajaribu kuangalia chakula kizuri ni kipi. Watu wengi tunafahamu kwamba chakula kizuri ni kilichokangwa na mafuta mengi, sukari nyingi na kadhalika. Hapana, chakula kizuri ni kile utapokila kinaleta matokeo ya kujenga afya yako na yangu. Sasa tunakuja katika vyakula vyetu vya kawaida ambavyo wewe na mimi tunakula kila siku. Chakula kizuri tunachukulia chakula cha ada kwamba mahindi ni chakula kizuri, lakini wakati gani ukile kikiwa ni kizuri na ni wakati gani unakula kinakuwa sio kizuri? Hayo hayo mahindi ambayo ndio chakula chetu unaweza kukibadilisha katika hali moja kwenda nyingine. Utapokula mahindi mazima Yani dona, umekula chakula kizuri, na matokeo ya kula chakula hicho kizuri kitakuja kujenga afya yako, kwa sababu ndani yake kuna vitamini ambayo inakwenda kujenga afya yako wewe mlaji. Kwanza, utapokula mahindi mazima ambayo ni dona, ndani yake kama nilivyozungumza kipindi kilichopita kwamba kuna ile mbegu iliyomo ndani ambayo ni mafuta, lakini kuna ngozi ambayo ni zile pumba. Vitu hivi vyote vina kazi katika kutengeneza afya ya mwanadamu. Ndiyo makusudio yake Allah. Enyi mlioamini, kuleni vyakula vizuri. Ina maana utapokula chakula kizuri kama dona mathalan au ndizi mathalan, jambo la kwanza utapokula, kwa sababu umekula chakula kizuri, baada umengenywaji wa chakula, ule mfumo wa umengenywaji ndani ya mfumo wa tumbo, ikishamalizika ile kazi ya umengenywaji, unakuja masuala ya kuchujwa. Ile safi inabakia katika mfumo wa damu na makapi yanatoka. Ile nguvu ya asili inapatikana ndani ya zile fiber, zile nyuzi nyuzi zilizokuwa ndani ya pumba zile. Kwa maana hiyo, wewe unayokula chakula hicho utakuwa na kawaida, baada ya kula na muda si mrefu unapata choo, kupata nini? Kwenda kutoa ile taka iliyobakia ambayo haistahiki kuwepo ndani ya mwili wako. Ina maana ukifanya hivyo umetekeleza agizo la Mwenyezi Mungu, kula chakula kizuri. Kitachopatikana baada ya kula chakula hicho kizuri, kwa maana utakula kile stahiki kitabakia ndani ya mfumo wa damu na kuimarisha afya yako, na ile taka ambayo ni makapi yatatoka. Ule ni uchafu, ile ni sumu. Sasa utapokula kinyume na hivyo, kitachotokea ni hichi: kwa kuwa umekaidi kutokula chakula kizuri, kula dona, kula ndizi ambazo ni halisi, wewe ukabadilisha mfumo, ukala ukakoboa mahindi, ukala sembe, matokeo yake yatakuwa ni kinyume. Lakini tunarudi tunamalizia, unapokula chakula kizuri na tayari afya yako ikiwa nzuri, agizo linakuja kwa kuwa tayari una afya nzuri. Allah anasema washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Baada ya kuwa na afya nzuri, una nguvu, basi kinachofuatia ni agizo la kumshukuru Allah. Kumshukuru Allah ni vipi? Wewe ni mfanya biashara, wewe ni mkulima, wewe ni daktari, wewe nafasi yote ulionayo, nazungumzia nafasi yangu mimi daktari, nimekwisha kuwa na afya nzuri, ni lazima nimshukuru Allah. Kumshukuru Allah ndio hii huduma ambayo ninayoitoa katika jamii ya watu ambao tayari afya zao zimeharibika. Ina maana mimi nafanya jukumu la kumshukuru Allah kutengeneza afya za watu zilizoharibika. Watu wengi, ndoa nyingi zinaharibika. Wakati waandishi wa habari vijana wangu wanafika, napigiwa simu na ambao aliojibu maswali yale maswali niliyotoa, akajibu, akaja kuchukua zawadi yake. Leo amenipigia simu, dokta, kwa kweli nashukuru, nilikuwa tatizo lilikuwa limekuwa kubwa. Kwanza ile hamu ya jambo lenyewe ilikuwa haipo. Pili, misuli ilikuwa imelegea. Tatu, kuwahi. Lakini nimetumia siku tatu tu naona mabadiliko. Nikasema hiyo ni hatua, inabidi sasa tengeneze dozi kamili ili uwe vizuri, kwa sababu tayari ni matokeo. Ina maana huyu alikuwa anapata tabu kwa familia yake ambaye ni mkewe. Sasa leo anaanza kuona faraja, na wengine na wengine. Ni kwamba matokeo, ndugu zangu, ni kwamba virutubisho hivi vinafanya kazi ya ajabu sana sana sana. Hatuna budi kumshukuru Allah. Sasa kumshukuru Allah, ukishakula vizuri, wewe unapokutana na mwenzio, lile tendo likiwa vizuri, mwenzio atafurahi na wewe utafurahi. Sasa lakini unapokuwa wewe hauko vizuri, wewe utafurahi, mwenzio hafurahi. Kwa kutokufurahi mwenzio, kwa sababu wewe utatangulia katika safari yenu. Tendo la kustangulia katika safari, umekwisha mkasirisha mwenzio. Ndani ya nyumba hapatokuwa amani. Kutokuwa na amani, wewe utakuwa na msongo wa mawazo. Ukiwa na msongo wa mawazo, hata kazi ofisini hazitofanyika vizuri.
Wewe kwa kuwa na msongo wa mawazo utapata vidonda vya tumbo, kuna vitu vingi, utakosa umakini. Mke unaompenda mzuri anakupenda, lakini kwa sababu ya tatizo ya kutokuwa na nguvu ya jambo hilo, mapenzi yanaanza kupungua siku hadi siku. Nimeongea na jamaa mmoja Marekani, anasema dokta, sina raha, mke wangu ananidharau mpaka mwenyewe naona aibu, lakini anasema ana haki ya kufanya hivyo. Yani mume anasema mke ana haki ya kufanya hivyo, yani ananidharau mpaka mimi hata kurudi nyumbani ninaona kama vile naenda kituo cha polisi. Kijana wa Marekani huyo. Sasa ni kuonyesha kiasi gani kwamba kazi hii ambayo tunaifanya au naifanya ni kazi kubwa kabisa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunarekebisha na kuimarisha na kurudisha mapenzi ya ndoa ambazo zimekuwa zikibomoka. Nawe ndugu yangu, usiwe na shaka na huduma yetu. Mimi ni lazima nimshukuru Allah. Moja ya kumshukuru Allah ni lazima kuhakikisha kwamba kuwasaidia wanajamii ambao wameathirika na afya zao. Leo kama nilivyosema kwamba tunazungumza mrejesho wa matokeo, mrejesho wa matokeo yale ambayo tumekuwa tukitoa huduma kwamba maendeleo ni mazuri sana. Sasa wewe ambaye bado ungali nyuma, usisite kumuona Dr. Khalid ili usaidiwe, utengenezekewe, nyumba yako iimarike, ndoa yako irejeshe furaha ndani yako. Usichelewi, sisi hatujaribu. Elewa, kazi hii nimeifanya tafiti ni miaka 24, ni nusu ya umri wangu. Sasa ninatarajia kufanya kazi ambayo itakayokuwa na malipo makubwa mbele ya Allah. Yapo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hivi, na hii kanuni ichukue na wewe. Anasema maneno, anasema inna Allaha yuhibbu al-abda idha amila amalan an yatqina. Allah, Mwenyezi Mungu anampenda yule mwanadamu ambaye anafanya kazi yake katika kupatia. Yani wewe ukafanya jambo lako zuri linalompendeza Mwenyezi Mungu na ukapatia, basi Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Sasa ni kwa nini tusitengeneze mazingira ya kupendwa na huyo Mola mlezi aliyotuumba? Leo watu wanatengeneza mazingira wapendwa na viongozi wao, wanajituma, wanafanya juhudi ili apendwe, kujiongezea salio, nafasi yake ibakie kuwa pale. Unaonaje kujipendekeza kwa yule Mola aliyeumba? Sasa ili kujipendekeza kwa Mola aliyeumba ni kufanya vitu unavyovifanya katika jamii kwa kupatia, usibahatishi. Na ndilo hilo ambalo ndugu yenu Dr. Khalid ninalolifanya. Na mbele ya safari kuna habari nzuri kabisa na kubwa ambazo mtazipata. Kwa leo hii ninatoa swali lingine kwa mtu mmoja tu, na tunatoa ofa kwa watu watatu. Maswali haya uyajibu leo hii, kesho uje kuchukua zawadi. Baada ya kesho zawadi imekwisha. Yaani ukiona natoa swali, jibu siku hiyo, kesho njoo uchukue zawadi. Baada ya hapo zawadi haipo. Ina maana leo ni juma ngapi? Jumatatu. Kesho njoo uchukue zawadi. Niliuliza swali, yupo mwananchi mmoja alijibu kwamba ni vitu gani katika mavazi yanayoharibu nguvu za kiume, ni vitu gani ambavyo, na yupo aliojibu. Sasa kajibu lakini bado hajaja. Namba yake nayo, tafadhali kama upo na unasikia, ni mmoja tayari nimeona meseji yake, njoo mara moja. Lakini zawadi tayari ya vipindi vilivyopita zimeisha. Leo ni maswali mengine tunatoa zawadi, lakini maswali ya leo ni kwamba unajibu leo, kesho unakuja kuchukua zawadi yako. Swali langu la leo litakuwa tofauti kidogo.
Je, katika vyanzo ambavyo vinapeleka taarifa kwenye ubongo, kwenye vyanzo ambavyo vinapeleka taarifa kwenye ubongo, ni chanzo kipi kimoja kikubwa ambacho ni kichocheo kikubwa cha kuharibu nguvu za kiume? Ni kitu gani katika vyanzo vinavyopeleka taarifa kwenye ubongo? Nitajie kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho kinachotoa taarifa kupeleka kwenye ubongo na kusababisha kufa nguvu za kiume? Hilo ndio swali letu la leo. Ni zawadi kwa watu watatu tofauti. Jibu leo, kesho njoo uchukue zawadi. Nakushukuru sana. Endeleeni kuwa na Dr. Khalid katika vipindi mbalimbali, mtaendelea kufaidika. Unapata nguvu, dawa ya nguvu, virutubisho vya nguvu za kiume kwa kujibu swali letu hilo, watu watatu. Na wewe mwanamke una nafasi ya kujibu, kwa sababu umchukulie mumeo. Kama mumeo hayuko vizuri, mchukulie. Wanawake wanaopenda wanaume waume zao, baada ya kugundua hatua tatizo hilo, basi huwa nao wanafanya juhudi jinsi gani ya kuwasaidia waume zao. Kwa hayo machache, ndugu zangu, nakushukuruni sana kwa siku ya Jumatatu. Endeleeni kuwa nasi siku ya Jumatano, tutakuwa na kipindi cha kutembea mtaani. Tunaanza na kipindi cha mtaani. Watu wataulizwa maswali mtaani, watajibu, watapewa. Na hasa tunakwenda kwenye vijana wa bodaboda na bajaji. Wewe kama ni kijana wa bodaboda na bajaji, basi sisi tunazuka sehemu yote, tunauza maswali na tunagawa zawadi. Namba zetu za simu ni 0614 31 6000, 0614 31 6000. Narudia tena 0614 31 6000. Hiyo ni Halotel. Line ya Tigo ni 06 59 17 17 29, 06 59 17 17 29. Tupo katika mji wa Dar es Salaam, eneo la Ilala Machinga Complex, ghorofa ya 4. Tafadhali wahi sasa ili unufaike. Jibu maswali kupitia kwa media au kwetu moja kwa moja kwa namba hiyo, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini pitia media ili uwe kwenye orodha, usije kwangu moja kwa moja. Shukran sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.